Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comments, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, baada ya kuweza kupoteza mchezo wa ngao ya jamii, hapo nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mabingwa wa nchi. Unafahamu kwamba safari hii wanaendelea kuenda kuchukua ubingwa mara tano ikiwa tu wataweza kufanikiwa kuweza kutoa ubingwa huu baada ya kuweza kuchukua mara nne mfululizo. Msimu uliopita ukiweza kushuhudia msimu 2020-2021 wakiweza kutoa ndoo hiyo ikiwa ni mara yao ya nne, huku kwenye upande wa kombe la FA wakiweza kubeba mara mbili mfululizo, na kwenye klabu bingwa barani Afrika wakiweza kuishia hatua ya robo fainali. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi, hawa mabingwa wa nchi. Sasa kuelekea msimu mpya kabisa, msimu 2021-22 ambao umeanza kwa siku ya jana, ambapo unafahamu kwamba ligi kuu Tanzania bara imeweza kurejea tena kwa kasi ya 4G, huku Namungo akianza vizuri na kuweza kuongoza ligi. Tutegemee leo mnyama Simba pia anaweza kuwa pale ama akashuka. Tutizame kikosi ambacho anachoenda kuanza nacho leo hii kwenye mchezo dhidi ya Biashara United huku Musoma, Tanzania. Ibana, kwa kuanza golini amesimama hapa nazungumzia Air Tanzania Air Manula. Hapa nazungumzia Aishi Salum Manula. Umeweza kutizama ubora wake kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita, msimu 2021-22, na safari hii umeweza kuona pia mwanzoni mwa msimu mambo yamekuwa ni tofauti, huku akiweza kuruhusu kuweza kufungwa mabao mawili kwenye michezo miwili ambao ameweza kucheza wekundu wa Msimbazi. Hapa nazungumzia mchezo dhidi ya TP Mazembe na mchezo dhidi ya klabu ya Young African kwenye ngao ya jamii. Sasa Didier Gomes da Rosa bado anaendelea kumwamini Manula kwa sababu ubora ambao aliweza kuonesha msimu uliopita ndio umemfanya leo hii pia kuweza kuanza katika mchezo huu dhidi ya Biashara United, ikiwa tu wekundu wa Msimbazi wanahitaji kuweza kupata matokeo katika mchezo huu wa leo. Mtu mwingine hapa anazungumzia beki namba 2 Shomari Kapombe, ubora wake kidogo umeanza kushtua wekundu wa Msimbazi, hususan benchi la ufundi katika michezo hii miwili. Kapombe kama vile nguvu yake imeweza kuanza kupungua, sio Kapombe wa msimu uliopita, lakini kocha Didier Gomes da Rosa kutokana na ukongwe wake Kapombe ameendelea kuweza kumwamini, kuweza kumtumia katika kikosi chake cha kwanza leo hii dhidi ya Biashara United. Huku beki namba 3 yupo Zimbwe Junior, hapa anazungumzia Hussein Shabalala. Unafahamu ubora wake, moja kati ya mabeki ambao anapatikana katika ardhi ya Tanzania na kikosi cha wekundu wa Msimbazi leo hii ameweza kuanza katika shughuli dhidi ya Biashara United. Huku namba 4 yuko Pascal Serge, wao unaweza kutizama ubora wake kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Leo hii pia ameweza kumwanzisha katika kikosi chake ikiwa anahitaji matokeo Didier Gomes da Rosa. Huku beki namba 5 yupo Joash Onyango, nafahamu shughuli yake ilivyopevu. Huku namba 6 yupo Tadeo Lwanga, unafahamu moja kati ya viungo wa kata wa umeme ambao anapatikana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Leo hii ameweza kuanza. Huku namba 7 yupo HD Hassan Dilunga, mwalimu.
Ameona kitu cha kitofauti kwa Dilunga na ndio maana ameanza kumtumia katika msimu huu wa 2021 22. Huku namba 8 yupo Sadio Kanouté, moja kati ya viungo bora kabisa ambao wekundu wa Msimbazi wameweza kumsajili kwa ajili ya msimu huu mpya, na utaweza kushuhudia ubora wake kadri siku zinavyozidi kusogea, kama ulivyoweza kuona michezo miwili iliyopita, mchezo kati ya TP Mazembe na mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Yanga, alionyesha ubora mkubwa sana. Huku namba 9 yupo kipenzi cha Didier Gomes da Rosa, hapa anazungumzia Chris Mushimba Mugal. Ingawa ameanza vibaya na mashabiki wamekuwa wakiweza kumtupia lawama, lakini Gomez anaamini kuna kitu kwa Mugal na ndio maana. Huku namba 10 yupo Rally Bwalya. Unafahamu kwamba baada ya kuweza kuondoka Clatous Chota Chama, wanasimba wanaamini kama Bwalya sasa hivi ndio mkombozi katika ile namba 10 ambayo alikuwa akiweza kuitumia. Hapa nazungumzia Zambia, bwana Clatous Chota Chama. Ndio maana leo hii Mwalimu Gomez ameweza kumwanzisha bwana Bwalya ili kuweza kuhakikisha wekundu wa Msimbazi wanapata matokeo katika mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Huku namba 11 yupo kijana mdogo, hapa nazungumzia Sako. Uliweza kushuhudia ubora wake kwenye mchezo kati